Lakini nitaka kuuliza hapa namna serikali ilivyojipanga katika kujenga uwanja wa ndege wa Kigunda Kaskazini Unguja, ikizingatiwa kuwa eneo la mkakati katika sekta ya utalii. Lakini la pili nitaka nigusie pale pale alipomalizia Daasha kwamba umesema kwamba mtu ile bima ya afya mtu akitoka hapa akipewa rufaa kwenda kule Dar ndo atatumia ile. Labda je, kwa yule ambaye kwamba katoka na pirika zake tu kenda kule Dar kutembea kukaa kidogo akapata maradhi, je, haitotumika?
Naitwa Alisa, natokea Idara ya Habari Maelezo. Na mimi nichukue fursa hii Mheshimiwa Waziri kwa kushukuru kwa wasilishaji wako mzuri. Tunaona mimi nimepata wivu kidogo kwamba kusikia bandari ya Mangapwani imo kwenye process ya kujengwa pamoja na Fumba. Lakini sasa sikusikia hapa Mpiga Duri vipi? Sijui kama ulisema kuhusu Mpiga Duri nalo kama imo katika process hiyo au vipi? Hilo moja. Lakini pili kwamba ulisema kwamba hospitali ya Mnazi Mmoja inafanywa marekebisho. Lakini tambua mpaka hivi leo bado kuna watu wanasema kwamba ile hospitali kama imeuzwa. Hebu watoe hofu zaidi ya wananchi, waambie kwamba ile hospitali haijauzwa, ile inafanyiwa marekebisho zaidi. Lakini tatu, swala langu liko katika masuala ya mfuko wa bima ya afya. Kuna kwa watu wale ambao wenye mahitaji maalum, kwa mfano walemavu hao, mara nyingi sana wao hawa huwa wanahitaji mfano vifaa vya usaidizi, kwa mfano kama mikono bandia, miguu bandia. Sasa je, wao hii itasaidiaje bima ya afya kuhusu masuala haya? Asante.
Asante sana, nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuuliza swali. Kwa jina naitwa Rukia Hamdani. Mheshimiwa, mimi nikupongeze sana kwa kazi nzuri ambazo unazifanya, kwa sababu sio moja. Upo unasimamia shirika la bima na pia ndio waziri wetu wa masuala ya fedha. Kwa hiyo hongera sana, lakini pia maelezo yako ni mazuri na kwa hiyo speech ambayo umeitoa leo na imani kwamba hata wananchi nao wamejengeka imani zaidi ya kutaka kuchangia masuala ya kulipia kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao. Na zaidi kwenye upande wa barabara, ni wazi kabisa barabara zinajengwa kwa kasi. Mwanzo ulikuwa tunahofia, tunaona labda fedha nyingi inatumika, lakini hakuna kitu. Kiaki lillahi, mimi nashuhudia, nasema sasa hivi hatuogopi tena gharama, lengo ni kuona kwa kujionea kwa macho kabisa na kutumia kile ambacho kimewekezwa. Lakini nataka kufahamu, umezungumzia sana suala la kutumia hii digital system katika masuala ya fedha. Nataka kufahamu serikali imejipanga vipi kuzuia hii mianya na utapeli ambao mianya ya wizi na utapeli unaofanyika, kwa sababu kumeibuka vikundi ambavyo vinasema vinatoa mikopo. Ulitoa mfano wa mkopo, mtu anaweza akawa anahitaji mtaji wa shilingi 50,000 lakini ana 20, akasikia sehemu inatolewa fedha kama hiyo, unaweza kuanzia na 20 ukapewa 50. Vipo vingi sana, lakini wananchi wanalia kutokana na nini? Tayari kuna utapeli ndani yake, hakuna kinachofanyika zaidi ya kuchukuliwa fedha yao, na mara nyingi ni wale ambao wana mtaji, yani mtaji wao ni mdogo, kwa wanaishia pale pale mwanzo, hawasongi mbele. Kwa hiyo serikali ama wizara imejipanga vipi kudhibiti hivyo? Kwa sababu ukiwaendea unauliza kabisa kuna usajili hapa, yeye anakuhakikishia kwamba sisi tumesajiliwa, lakini unakuwa kwa vile huna ufahamu wa hayo mambo yanasajiliwa vipi, unashindwa kuoneshwa hata ushahidi wa kwamba kweli huyu mtu amepita kwenye mikono ya sheria kudhibiti huo unyang'anyi wa fedha. Lakini na swali jingine linakuja kwenye huo mfumo wa barabara ndo zinajengwa tayari na tunataka kutumia digital. Umejipanga vipi kwenye upande wa vyombo vya usafiri? Wananchi na hakika natamani kuchangia mwenyewe ajionee. Kwa mfano unatoa kule China transport system yote imo kiganjani. Unapoingia una scan, umelipa fedha na inakuwa tayari serikali inakamata kodi yake, hata kama ni shilingi moja, lakini ukipiga total ya watu ambao wanaosafiri kila leo, maana yake wanakushana billions, billions of money. Na natamani kuona hilo Zanzibar, labda ni lini na au mumo kwenye mikakati gani kufikia huko. Kingine tena nataka kuulizia kuhusu hiyo mikopo ya wajasiriamali.
Kwa serikali umesema labda mabenki, ni kweli inawezekana? Na nauliza tena hapa kwa sababu huku wengi wao wanaishia kwenye vikundi vya mitaani. Je, serikali wanayo nafasi ya kuwapa hawa au wananchi wanao nafasi ya kupata hii mikopo hata kama hawajaajiriwa serikalini, achilia mbali wenye wajasiriamali wakubwa na wale wadogo wadogo nawazungumzia hapa, wanaweza kupata mikopo hiyo kwa ajili ya kujiendeleza na shughuli zao za kiuchumi ili kuweza kupata kuzungusha fedha na mahitaji yao ya kila siku. Naam, nashukuru kwa hilo, asante.
Swali langu ni moja tu. Katika maelezo yako ulizungumzia swala la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufanikiwa kuzuia mfumko wa bei, ila experience inatuonesha mfumko huu mara nyingi huja wakati ambapo Mheshimiwa Rais ameongeza ile 100%, 50%, 10%. Kutoka hapo mchele utakuwa kilo shilingi 1500. Nakumbuka wakati ambao Mheshimiwa wa Rais wa Zanzibar alipotufanyia ihsani kubwa, Mwenyezi Mungu amzidishie neema, 100%, lakini kulipokucha ndani ya miezi mitatu mapembe yalikuwa 2000 na kwa hivyo ile nyongeza ilimalizika na chengine cha ziada kitafutwe. Hayo mapembe ndio chakula ambacho tunakula sana Wazanzibari wa hili tabaka la chini garagara. Lakini mambo mengine pia yalibadilika. Kwa hivyo ile nyongeza ya 100% tuliikuta kwamba tunatafuta na asilimia nyingine 100 ili tukidhi haja ya mahitaji ya kila siku ya mwanadamu. Natumai Mheshimiwa Rais na nyinyi watendaji wakuu, huenda neema hii ikatokea tena 100% na ziada. Mmejipangaje serikali kuhakikisha kwamba mfumko wa bei hauji baada ya neema hii kuja? Asante.
Waziri, na katika miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya wizara yako ni mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Mkakati wa serikali katika kuhakikisha wafanyakazi wa sekta ya umma wananufaika katika suala la makazi ukoje? Kwa sababu nyumba nyingi ambazo zinajengwa hawezi ku afford kulipa.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.